Bwana Yesu asifiwe. Naitwa David Mshana. Ni Country Director Efatha Ministry Kenya. Na kama mchungaji katika nyakati hizi za Kenya, nina wajibu wa kusema jambo, na hasa tarehe za mwisho kabisa za kampeni kwa habari ya uchaguzi mkuu Kenya. Hakuna kitu kilichojificha mbele za Mungu, na kwamba kila kitu kilichoko chini ya jua ya Mungu alishawahi kutoa maelekezo toka mwanzo kwamba kikitaka kufanyika kifanyikeje. Ndipo tulipogundua toka mwanzo tulipoanza campaign, lakini hata tulipoanza mafundisho kwa habari ya uchaguzi, tukagundua kwamba kumbe aliyekuwa anataka kuchagua siku zote toka mwanzo ni Mungu. Ndiye anataka kumketisha mtu katika nafasi anataka kumketisha. Yeye ndiye anayetaka kiongozi na yeye ndiye anayechagua kiongozi. Pamoja na hayo mafundisho tumeenda tukapata kujua faida za kuwa na kiongozi bora, faida za kupata bora kiongozi. Lakini mwisho wa siku leo tumekuwa na kipindi kizuri kinachozungumzia tangazo lile la siku ya mwisho baada ya uchaguzi, nini kinatokea. Ndipo tulipogundua kwamba Mungu toka mwanzo alipambanisha kati ya Habili na Kaini, na walipambana kwa njia ya matoleo yao. Matokeo yalipotoka yakamtangaza Habili kuwa mshindi katika matoleo yake. Lakini Habili alipotangazwa, Kaini hakufurahi na akaamua kutengeneza hila ya kumuua ndugu zake. Kisa tu ni matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa kwamba ndugu yake ameshinda na yeye hakushinda. Je, katika Kenya yetu baada ya uchaguzi huu unaofanyika Jumanne tarehe 9, hakuna wakina Kaini katikati yetu? Hawa mimi ndio ninaowaogopa, na hao ndio kisa cha kuhimiza maombi Kenya, kwamba baada ya uchaguzi tangazo litakapotokea hawatakuwepo wakina Kaini. Wakina Kaini wana tabia ya kutokukubali matokeo. Matokeo yamekuja, lakini wao hawataki. Wanajiona kama ni wao tu wanaweza kuongoza hii nchi. Yeye ndiye anaweza kuongeza tu hiyo kaunti, yeye ndiye anaweza kaongoza nafasi fulani tu. Lakini Mungu amesema yeye ndiye anatawala duniani. Yeye ndiye anayemketisha anayemtaka, hata kama ni mnyonge. Yeye ndiye anayemtawaza kama anavyotaka yeye. Niwaombe Wakenya wenzangu katika kipindi kama hiki cha uchaguzi, tukubali kwamba Jumanne watu watakapochagua kuna watakaoshinda na kuna watakaoshindwa. Basi watakaoshindwa wakubali, wasijaribu kuingia msituni na kuwa kama Kaini na kusababisha maafa ya ndugu zao. Kaini alijikuta akimuua ndugu yake kwa sababu tu ya matokeo ya uchaguzi. Basi isitokee matokeo ya uchaguzi Kenya yakasababisha Mkenya kuuawa na yule ambaye hakuridhika na uchaguzi. Niwatakie uchaguzi mwema na niwasihi mchague kwa amani, na ukimaliza kuchagua rudi nyumbani. Ushabiki katika jambo hili unaweza ukaathiri afya yako, lakini hata maisha yako. Asante, karibu katika kanisa la Efatha Kenya. Kama nilivyosema, mimi naitwa David Mshana. Kanisa letu liko Ngong, maeneo ya Ololua. Na ukitaka mawasiliano zaidi tupigie sisi simu 0790 541 646. Karibu.